Hafla ya kuaga watalii hawa imefanyika kwenye kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro KIA. Waziri Mkuu amewahakikishia watalii hawa kwamba Tanzania imejizatiti kuendelea kuimarisha ushirikiano wake na Israel, na hatua hii inaonekana bayana kwa kufunguliwa kwa ofisi za balozi kwenye nchi zote mbili.
Nyie kama watalii, sisi kama Tanzania na hasa ndugu zetu kutoka Israel, tumefarijika sana kwa maamuzi yenu ya kuja hapa nchini Tanzania kuungana nasi katika kutangaza na kushuhudia vivutio tulivyonavyo hapa Tanzania. Mbali ya maeneo mlioenda kuona wanyama na hasa kwenye mbuga za Serengeti ambako mmejionea idadi kubwa ya wanyama, namna ambavyo wanyama wanahama kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, lakini pia tunayo maeneo mengine ya utalii ambayo pia yanavutia.
Kiongozi wa ujumbe wa watalii hawa Hagit Giffen anasema kundi hilo limeridhishwa kwa namna ya kipekee na mazingira pamoja na utalii wa Tanzania, huku waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangala akibainisha kwamba ugeni huu ni matokeo ya uwekezaji wa kimkakati katika masoko ya utalii kwenye mataifa matano, Israel ikiwemo.
Oh, Tanzania is amazing, nzuri sana. The people are amazing. The view is amazing. Tanzania, mimi na pende.
Tunaanza kuona matunda ya jitihada zetu, lakini pia tunafanya road shows katika nchi hizi ambapo timu zetu za wataalamu zinatoka hapa zikiongozana pia wakati mwingine na wanasiasa. Kwa mfano Israel, mimi mwenyewe nilikwenda mwezi wa pili na watatu nilikuwa kule na tulifanya maandalizi ya safari hii na hatimaye matokeo ndio haya. Kwa hivyo kwa Israel tunatarajia kwa mfano kwa mwaka huu mpaka utakapoisha tutakuwa tumepata watalii takriban 40,000.
Lakini pia tutaendelea kuboresha huduma ili hawa ambao wamefika safari hii wakienda wakiwahamasisha wenzao, wenzao wakija wakute mazingira yamezidi kuwa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa hivi.
Kutoka hapa katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, mimi ni Ramadhani Mvungi wa Azam News.